Ngoja nimshikishe adabu huyu. Kaka, Ukwicho, nifungulie mlango, huyo binti amechachuka huko.
Nini tena? Bado msanange sijaupenda.
We fungua mlango bwana we.
Washeni moto.
Unataka kutoka unaenda wapi? Tulia.
Kamua nyunga kabisa.
Hota tena ni mie, oi, bado sijasikia.
Kumbe huu ndio ujinga unaofanya huku hao. Kwicho! We Kwicho!
Ai, toba kamanda. Shikamo mkubwa.
Shika bibi yako.
Shikamo marahaba.
Takataka wewe, mpaka hapo cheo huna. Unanishangaa na kushusha vyeo, mshenzi mkubwa wewe. Mimi tumekuamini na kukuleta humu ndani, tukajua kwamba tumeleta mtu na nusu jemedari atahakikisha gereza linakwenda vizuri, kumbe takataka, mshambenga. Kwicho wewe ni mshambenga eh?
Akasimie.
Sasa hao humo wanafanyana nini na wewe unashangilia tu kama mpumbavu? Sasa mimi nakwambiaje? Na kushusha vyeo, utarudi kule getini ukalinde mchana usiku, ng'atwe na mbu hadi kwenye kishundu wewe.
Usifanye hivyo. Mimi nilikuwa naendesha kikao humu ndani cha maana kabisa, lakini Bikachala na Mwantumu wakivuruga.
Wamevurugaje sasa?
Wakivuruga na umalaya.
Wamevuruga na nini?
Na umalaya.
Kwa hiyo wewe umeshindwa kumeneji hata kikao, umeshindwa kuendesha kikao, si ndio? Kwa sababu wewe nimekuteua kama kiongozi wa hawa askari wenzako. Kwa hiyo kazi imekushinda, si ndio? Kama kazi imekushinda, ndio maana nakwambia na kushusha vyeo na kurudisha kule getini, ukashinde usiku kucha, ung'atwe na mbu hadi kwenye kishundu, si ndio?
Nakwambia usifanye hivyo. Usifanye hivyo mkulu. Kikao mie nakiendesha vizuri kabisa, lakini Bikachala na Mwantumu wakaanza kuvurugana, ndipo kikao kilipoharibika, ila mie sina kosa hapo.
Wewe ukakae getini tu, hapa hapakufai, hapakufai.
Tumekwisha. Sauti ya mkuu hiyo. Ndiyo ni yeye. Tumeatinganya. Sasa hapa kabla hajaingia humu ndani, twende tukajikalishe pale kwenye viti. Tukae kwa kutulia kabisa. Tena akiingia humu ndani, ole wako ushoboki kwamba tunagombana. Sisi humu tulikuwa tunakula mazoezi kwa sababu ya kupambana na hawa wafungwa magaidi watukutu. Twende tukakae mezani. Mate, usiniambie kwa kunifokea hivyo sasa wewe mtoto mdogo. Na kufokea wapi wewe? Njoo tukae hapa tutulize vishundu, la sivyo kesi inakuwa kubwa hii.
Kwicho, siku hizi hujitambui na hauko makini kabisa na kazi yako. Haya, umemchukua yule bwana mdogo, sijui akili zake ziko wapi, kafyatuka akili, hana akili timamu. Umemtia selo karibu na ofisi yangu, amepindula kinyesi kule anasukumia kwenye ofisi yangu. Hivi unadhani huo ni udhalilishaji kiasi gani amenifanyia?
Nilijua tu kwamba yule bwana mdogo Shemtoi atakuwa kachafua. Ndo tulikuwa tumemwekea kikao huyo.
We Kwicho, wewe ni mzembe na sijui kwa nini nilikuteua kuwa kiongozi. Haufai kabisa. Hauna vigezo vya kuwa kiongozi kwenye hili gereza. Yaani kweli wewe kuniwekea takataka ile kule selo. Mtoto mjinga sana yule anasukuma kinyesi kwenye ofisi yangu. Sasa mimi nitafanyaje kazi leo? Sijafanya kazi leo siku nzima na hangaika na yule bwana mdogo.
Samahani mkubwa, ila nilijua tu kwamba haya yatatokea.
Sasa kwa nini umpeleke kule wewe?
Si mie peke yangu, tulishauriana askari wote.
Sasa utaenda kudeki na minywele hiyo.
Samahani mkubwa.
Kwa hiyo sasa hivi umeacha kazi yako ilokuleta hapa gerezani, unafanya ushambenga, si ndio?
Aka mie sifanyi.
Huo unaofanya hapo ni ushambenga. Unashadadia nini sasa hapo?
Tulikuwa na kikao mkubwa.
Haya, hebu fyatua manda, rudi kule, kaandike barua ya maelezo kwamba unashusha vyeo kwa sababu ya ujinga wako.
Mkubwa, tusameheane.
Nasema sororoka.
Nasororoka.
Sororoka.
Nasororoka.
Shenzi time we. Oi brother.
Oi, oi, niambie Shuema.
Mimi si wema tena mjomba, acha kunitukana basi. Mimi sijaja kwa ubaya, nimekuja kwa wema tu mjomba.
Wema Sepetu pila we.
Huyo huyo Wema Sepetu. Naona unajifukiza anko.
Najifukiza nini we babu?
Mbona nasikia harufu ya pira, sijui unachoma pira?
Sio pila, kinyeshi.
Kinyesi?
Unashangaa nini mjomba? Hii si wanaita shero ya kunyea debe. Ndo nimenyea debe hivyo. Tena kwa taarifa tu fupi nikupatie anko. Nimeshukumiza kinyeshi hadi kwenye ofisi ya mkuu. Ndo nitafutie jitu ambalo linaweza kufanya ukatili kama huu unyangindo hapa gerezani. No one like me. That is why I call myself king of this prison. No one like me.
Kunyangisi wala, huo ni ukemia. Huo ni ukemia. Yaani hapo umevuka kwenye unyabumbu tunauita ukemia kwa sababu haijawahi kutokea. Sijapata kusikia mimi ukatili wa namna hiyo, kusukumiza kinyesi kwenye ofisi ya mkuu wa magereza. Huo ni unyabumbu ambao haujawahi kufanywa hapa gerezani. Ni wewe tu. Saluti yanko, saluti.
So bro, it is true you are putting Ignace Rocky to the head of prison office.
Na sio igneous rock, it is sedimentary rock because it look like a sediment and it is many many a lot of sediment. Nimezisukumiza kwa mkubwa huko.
Mi hapa mwa nikupe saluti zako tu. Kwa sababu gani? Hata ukiangalia kwenye movie ile movie ya nini ya Prison Break, ukatili wote wa design wote upo, lakini sijawahi kuona ukatili wa namna hiyo. Sijawahi kuona ukatili wa kinyesi unatendeka gerezani live bila chenga. Wewe kweli kama ni movie hiyo umepitiliza mjomba. Saluti.
Already received, zishapokelewa, nishazipokea kwa roho moja mjomba. But go and tell all prisoners in this area, waambie kwamba Chizi Kinyeshi yuko shaiti. Kwa hiyo wajiandae muda wowote wanachafuliwa shelo.
Hizo zishafika mjomba, hivi ya kwetu vile tayari.
Kitambo tu.
Kweli kweli nakumbuka ulidondosha getini.
Haya, pita hivi mjomba, changanya mbalika.
Subiri, kuna ishu mjomba.
Ishu gani?
Ngoja kwanza niangalie mazingira, maana nataka nikupe habari ya jitu katili. Sikiliza mjomba, unamjua Fuvu?
Shujana au?
Sio Suzana, Fuvu.
Fuvu mnamuita nyie, mimi namjua kwa jina la Shujana, yule Shujana tu kwangu. Haya, anataka nini?
Anakutaka, anakutamani kishenzi mjomba, kasema wewe muda wowote ule utakayekutana naye, ama zake ama zako, anakulia karanga.
It is already in my mind. Nishali master hilo la kitambo lishaoza. Sasa yeshi kasema nalia karanga. Mwambieni Shemtoi anakulia kinyeshi.
Usichukulie poa mjomba, yule jamani katili baraburu la kwenda kuzimu. Hapa gerezani watu wote wanamuogopa yeye. Washikaji wote ambao wamejaribu kuishi naye yule jamaa walimkimbia. Jamani katili, mnajisi mkubwa kabisa yule, laana sumaka.
Sasa sikiliza we Shuema.
Mimi sio Swema.
Wewe Shuema tu kwangu. Mwambieni huyo Shujana kwamba mimi simuogopi.
Uko tayari kukutana naye?
24 hours. Kumbe mzee Bakari Kiboga ndio tabia yako. Yaani umemtuma mme wangu akamtoe mwanae gerezani ili upate nafasi ya kumtongoza, si ndio? Punguza sauti basi, unamfaidisha nani Mwamvua? Unajua ndoa yangu bado mbichi, usije ukaniharibia we babu. Sasa Mwamvua, yule marupunga babu kizee anakupa nini? Hi, sasa wewe unanitongoza we kijana. Mwamvua, lakini mimi nina pesa, huwezi kunifananisha na mzee Zumbe. Kumbe matajiri ndio mnatongoza hivi, yaani ulivyonitajia pesa tu nishaanza kuchanganikiwa. Tuingie ndani baba. Awe, unataka yani kutea Hasani? Wewe si una simu? Ndiyo, simu ninayo. Utanipatia namba zako nikutumie location.
Nyie vichaa wawili, hii ndio kazi iliyowaleta hapa gerezani? Hapana mkuu.
Hapana mkuu.
Sasa mlikuwa mnafanya nini hapa?
Nilikuwa namtaka Sam, eti Sam umalaya.
Tunafanya
Wewe naye ushaanza kubwabwaja. Umalaya ulikuwa unafanya mwenyewe, sio mimi.
Hamna jibu, si ndio?
Hapana mkuu, tulikuwa tunafanya mazoezi namna ya kupambana na wafungwa watukutu.
Mnakula mafunzo ya kupambana na wafungwa watukutu. Wafungwa watukutu wapi? Wafungwa watukutu mnawaacha selo wanadondosha nya na kuisukuma kwenye ofisi yao.
Jamani ha.
Msifanye hwa. Yule bwana amedondosha nya na kuisukuma kwenye ofisi yangu. Sasa mimi nasemaje? Hakuna mtu mwingine atakayeenda kufanya usafi kwenye ile ofisi zaidi ya nyie. Mtafanya usafi, chumba kinukie marashi ya Zanzibar. Na yule bwana mdogo mumtafutie selo nyingine.